Usiende kule Mungu anakotaka uende. Tuliona Wimbo Ulio Bora sura ile ya 3 mstari wa 3 panaongelea walinzi. Tuliona Isaya 52 mstari wa 8 panaongelea walinzi. Tuliona Ezekieli 3:17 panaongelea walinzi wa mjini. Nikapafafanua hapo, nikaongelea kwamba hata miji tunayofanyia biashara au kazi kuna walinzi. Sasa usipokaa vizuri, kwa hiyo wanaweza wakasimama wakakufanya wewe ukarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Nikatoa mfano wa yule dada wa Kariakoo, alikaribisha wasichana wawili akifikiri ni binadamu wa kawaida, kumbe walikuja pale kwa kazi maalum kuhakikisha wanaharibu kazi yake, na walimharibia kabisa. Akarudi zero mpaka alivyo navyo akauza. Wako walinzi wa kishetani, lakini wako walinzi ambao Mungu anakupa. Ndio maana anasema malaika wa Bwana hufanya kituo kwa mchao. Kwa nini Mungu anatupa malaika wanaweka kituo pale unapokaa? Wanakulinda wewe na nyumba yako, wanalinda mali zako, wanalinda familia yako. Lakini unaona kwenye Malaki anasema tunapotoa zaka, ile zaka inasababisha ulinzi. Mungu analinda kazi yako. Kwa hiyo kwa nini walinzi Mungu anaweka? Maanake asipokuwekea walinzi, kuna walinzi wa kipepo. Wao watalinda mabaya, watasimamia maagano mabaya. Kwa hiyo kadhalika Mungu ndiye anayeweka walinzi wakulinde wewe na mali yako, lakini shetani naye anaweka walinzi wasimamie maagano mabaya. Bwana linda huyu mtu, hakikisha haolewi maisha yake yote. Bwana linda huyo mtu, hakikisha hazai. Bwana linda huyu mtu, hakikisha hajengi maisha yake yote. Linda huyu mtu, hakikisha hapati kazi. Tulimshinda kwenye elimu, hapati kazi. Linda huyu mtu, hakikisha haajiriki. Kwa kila unapoenda kuomba kazi wanakushangilia, ukitoka pale jamaa anafuta kumbukumbu lote kama uliwahi kuja kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo wako walinzi wa kipepo. Jana tuliona maandiko yote haya. Hicho ni kizuizi cha 4, walinzi wa kipepo. Kwa leo tutaangalia kizuizi cha 5. Amina. Vizuizi hivi vya kutoka kwenda pale Mungu anapotaka uende. Somo ni kutoka kwenye utumwa, lakini tulikotoka ni mbali, tumefika kwenye vipengele vya vizuizi vya kutoka. Nini kinaweza kikakuzuia usitoke? Tumeona wafalme wa giza wanaweza kukuzuia usitoke. Tumeona magereza ya kiroho, mtu aliyeweka gerezani hawezi kufika kule Mungu anakotaka afike. Tumeona mashimo ya kiroho, tumeona walinzi wa kipepo. Leo tutaangalia kizuizi cha 5. Funika macho yako niombe. Baba, asante kwa wema huu umetupatia sisi tuwepo tena hapa jioni ya leo. Asante kwa kuwa kwa akili zetu tusingefika, wewe umetuwezesha, umetusaidia. Tupe masikio ya ndani ya rohoni, tupate kulisikia neno lako na kulielewa. Tupe utulivu wa ndani ya mioyo yetu, tupate kula na kunywa mezani pako. Tupe nguvu ya kuomba na kuharibu ufalme wa shetani na kulijenga jina lako Yesu na ufalme wako. Tupe mamlaka ile ambayo Mungu uliwapa wanafunzi wako walipoondoka kuifanya kazi yako, uliwaambia nimewapa mamlaka, enendeni ulimwengu kawafanye mataifa kuwa wanafunzi, nami nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hiyo mamlaka isimame jioni ya leo mahali hapa, ikituhudumia na kutulinda na kututunza. Tunakataa ushirika na kuzimu, giza, shetani na malaika zake. Tunakataa muunganiko wowote mbaya na nguvu za kuzimu. Roho Mtakatifu tuongoze, tufundishe, tushauri, tuelekeze. Nena na kila aliyeingia mahali hapa. Ponya roho zetu, maisha yetu, nafsi zetu, tupate kuishi kwa ustawi na kwa utulivu. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Mungu aliye hai tunaomba na tunakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Vizuizi namba 5 kinachoweza kukuzuia wewe usitoke na kufika pale Mungu anapotaka ufike ni miungu ya ukoo. Miungu ya ukoo. Kila ukoo una miungu.
Kila ukoo una miungu. Yuko Mungu wa mbinguni, alafu yuko miungu. Miungu haina tofauti sana na mashetani, lakini yenyewe ni kama ina ustaarabu fulani hivi, ustaarabu wa kipepo. Inaonekana kama ni kama watu wazuri hivi. Ndio maana unakuta koo nyingi zina mzee wa ukoo. Kazi ya yule mzee wa ukoo kuwakilisha kile miungu ya ukoo inataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa miungu ya ukoo inaweza ikakuzuia wewe kufanya mapenzi ya Mungu au kwenda kule Mungu anakotaka uende. Miungu ya ukoo inaweza ikawa sababu ya wewe kutoka kwenye utumwa, kubaki kwenye utumwa daima. Ndio maana Mungu alipoenda kule Misri alitambua kwamba hawa watoto wangu kinachowazuia wasitoke hapa ni miungu ya Farao. Na ile miungu ya Farao ilijikita kwa mzaliwa wa kwanza wa Farao. Wana wa Israeli walikuwa ni wazaliwa wa kwanza wa Mungu, limbuko. Lakini Farao naye alikuwa na miungu, alikabidhi watoto wake wa kwanza. Ndio maana mpaka Mungu ikamlazimu awaue wale wazaliwa wa kwanza wa Misri. Baada tu ya kuwaua, Wamisri wakasema tumekwisha kufa wote. Kwa nini? Tegemeo limekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye familia hizi hivyo hivyo kuna miungu ya familia. Hiyo ndio unakuta kama familia haimjui Mungu, ndio inatambikiwa, ndio inatolewa sadaka, ndio inafanyiwa makafara. Kuna miungu ya familia, kuna miungu ya kijiji, kuna miungu ya wilaya, mkoa, alafu kuna miungu ya kitaifa. Naona kama taifa letu la Tanzania tuna miungu mwenge. Linapigiwa saluti limoto moto linawaka pale, watu wanalisaluti. Limoto moto tu fulani linapewa heshima kweli kweli, linatetemekewa. Ukilishika vibaya unapigwa kibao. Alafu kila mwaka lazima lizunguke, lenyewe ndio linakagua miradi. Wala kaona ni limoto moto. Anaweza asiwe sana. Sasa kwenye familia mimi najikita hapo. Sitaki kuangalia mambo ya kitaifa. Najikita hapo kwenye familia yako hapo. Kuna wazee wale wa ukoo ambao hawamjui Yesu wako, hata kama wanamjua ni kwa kupapasa. Yaani wanasikia tu kuna Yesu, lakini hawamtegemei. Wanachokitegemea. Yaani wana miungu wanayoitegemea. Sasa hao wanaweza wakawa sababu ya wewe kuto kukwenda pale Mungu anapotaka uende. Ndio maana lazima jifunze kufanya vita na hao. Musa hakujua kwamba Mungu anampeleka Misri atapambana na miungu ya Farao, hakujua. Yeye alijua ni kufika tu kuambia Farao, wape ruhusa ndugu zangu tuende tukamwabudu Mungu. Alishangaa baada ya kumwambia yakainuka ambayo hakuyategemea. Kwa hiyo akashangaa jambo dogo likaja kuwa zito na gumu sana, mpaka Mungu anampa maelekezo, mtachinja ndama, mtachinja mwanakondoo, mwanambuzi, mtakula, hakuna kutafuna mifupa, mtakula wima wima, mtapaka rangi damu kwenye milango. Yale yote maandalio ya kukabiliana na miungu. Alafu anaambia nyumba zenu mkishapaka hiyo damu, mimi nitapita usiku. Upande wa Wamisri kutakuwa na kilio kikubwa, alafu baada ya hapo wenyewe watawaambia muondoke. Musa ndo anaelewa kumbe hili swala alikuwa jepesi kama nilivyodhani. Nilifikiri naenda tu kuambia Farao tuache tuondoke, sisi ni Waebrania tunarudi zetu Kanaani. Palikuwa na miungu ambayo imekubali kufanya pambano lolote, sikuwaacha Waisraeli waondoke. Na walipambana kweli kweli mpaka wanakuja kuondoka, zimepigwa kweli kweli. Sasa iko miungu hiyo kwenye familia.
Huwa haipendi kitu fulani kitokee, iko pale miungu. Haitaki utoke, haitaki umiliki, haitaki utawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitaki. Ndio maana unakuta kuna ukoo fulani huwa wanakufa na aina ya ugonjwa mmoja, familia yote. Yaani watakwambia babu alikufa na homa hii, bibi naye alikufa na homa hiyo hiyo, baba yetu alikufa na homa hiyo hiyo, sijui mtoto mjomba alikufa na homa hiyo. Yaani ukoo huo wanakufa na aina moja ya ugonjwa. Kwa nini? Kuna aina ya agano ambayo hiyo miungu iko pale inahakikisha lazima waondoke kwa njia hiyo. Wana wa Israeli walitamani sana kutoka, lakini walijikuta hawawezi kutoka. Angalia, kuingia ilikuwa rahisi, kutoka ni ngumu. Mpaka leo ndivyo ilivyo. Kuingia kwenye maagano ni rahisi tu, kutoka kwenye hilo agano shughuli ni pevu. Ndio maana Yesu akaja akafa, kamwaga damu yake ili wewe uweze kutoka kwenye maagano kama haya ya ukoo, ya miungu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu kile cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 9. Nimesema kizuizi namba 5 ni miungu ya ukoo. Kila ukoo ana miungu yao. Sisi Wangoni kila ukoo tuna majina ambayo yanakaa kule mwishoni. Yaani unaona unaitwa Samueli, jina la baba pale katikati, kama ni Thomas, kama ni Tadei, kama ni Alphonse, kule mwishoni lazima wamemweka mnyama fulani. Utakuta komba, sijui nyani, nyoka, mapunda, Wangoni wote. Sasa mimi baada ya kuokoka nikataka kutafiti kwa nini mwishoni tumewekewa mnyama. Bwana asifiwe sana. Nikataka kujua hilo kwa maombi kwamba baba yangu ana jina zuri, kwa nini nisiishie hapo kwamba Samuel Tadei alafu likatajwa jina la babu pale kama labda Kisaveli, Samuel Tadei Kisaveli, tukamalizana hapo. Kwa nini mpaka mnyama? Huyo mnyama ni nani? Nikataka nijue hapo. Nikaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Ingia kwenye maombi, nilichokiona nikajua kumbe kila mnyama mnayemwona mmepewa ndo miungu yenu. Bwana asifiwe sana. Nikaona kwa sababu nilikuwa naombea mti wa ukoo ule. Nikaona juu ya mti kule yamekaa manyani yale, manyani yale mazito mazito yale. Yananiambia tunatikiswa huku kwenye mti, mti haujatulia, mti tunatikiswa, kumbe ni wewe. Kumbe yale maombi ninavyoomba na utikisa ule mti wa ukoo. Yaani kama mtu akipanda kutikisa maembe, maembe anadondoka. Kumbe ukiombea ukoo ni unatikisa ile misingi ya ukoo. Yaani naona nyani wanayumba kabisa hivi. Alafu yanaongea, kumbe ni wewe unayetusumbua, ni wewe. Wakaja kwa hasira wanataka kunilarua. Nilipoamka nikajua kumbe ndio maana tunaitwa mapunda, kumbe tuna miungu ya wanyama. Sasa wale usifikiri wapo tu, Mungu alinionyesha wako kwenye ule mti wa ukoo, kila tunda linalotakiwa kuzaliwa wanakula, wanachuma na kula. Wanawahi hata yale maua. Unajua mwembe unatoaga maua fulani. Mungu anaongea kwa mifano. Yaani ua likitoka tu wanakuja wanalichuma wanakula. Kwa hiyo ukoo huu, kwa kuwa kuna miungu, kazi ya hiyo miungu kuhakikisha mema yanapotaka kutokea wanawahi wanaondoa. Aina ya nyani ndo niliwaona kwenye mti wa ukoo wetu. Na wanaharibu kweli, yani yakitokeza tu wanachuma na kula. Akitokeza tu anachuma na kula. Mungu akaniambia piga hao, hao ukiwashinda utaona ustawi. Na unajua fujo za nyani eh? Nyani akiingia kwenye mashamba hakuna kinachosalia. Bwana asifiwe sana. Kama ni maboga anachuma bado madogo, lingine anaweza akang'ata tu hivi anatupa. Muhindi hivyo anatoa, anang'ata. Yaani bora basi kula ushibe ili mengine yapone. Yeye anaharibu, ni kuharibu. Na mimi nikaona wale nyani wanachuma yale maua. Nikagundua kumbe tunapewa vibongo vya wanyama kule mwishoni ni miungu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ambao hakuna kibongo cha mnyama mwisho wako umeishia labda jina la babu Thomas au sijui Kisaveli au sijui John, unaitwa Christina nani John, umeishia hapo. Sifikiri ndio uko salama. Iko hiyo miungu kwenye ukoo, na kazi ya hiyo miungu ni kuzuia wewe usifike pale ambapo Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko miungu ya ukoo haitaki wewe ufike Mungu anakotaka ufike, kwa sababu mapenzi ya Mungu, kila aliyekuja duniani amemcholea ramani yake kwamba utazaliwa tarehe 3 mwezi wa 5, utakufa tarehe 8 mwezi wa 7, miaka 80. Lakini tangu kuzaliwa kwako utapita hapa, utapita hapa, utapita hapa, utafanikiwa hapa, utawalithisha na wewe wana wa wanao mali. Hii miungu huwa haitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Inataka ili ufanikiwe uiabudu. Na ukiabudu si kwamba utafanikiwa vile, unapewa masharti magumu ili uonekane wewe ndio unaua, sio yenyewe inaua. Ambaye unataka kufanikiwa wewe, ua huyu. Kwanza ikutenge na Mungu wako, alafu ikuingize kwenye dhambi ambao wao pia waliifanya. Sababu Biblia inasema shetani ndio muuaji toka zamani. Kwa hiyo na wewe wanakulazimisha uwe muuaji kama wao, ili hatima yenu iwe moja. Kama wao walivyotengwa na uso wa Mungu, na wewe utengwe na Mungu. Kwa hiyo wanataka kufanikiwa, tuabudu sisi ndio tutakupa mali. Ukiwaabudu waambie uwa huyu, utapata mali. Ndio maana wengine wakuta walioamua kuitii hiyo miungu wana maagano mabaya. Wana maagano mabaya. Tulimwombea baba mmoja ameingia agano baya, watoto wa kike wanapona, wa kiume wanakufa. Mke wake akibeba mimba ya mtoto wa kike anadhaliwa, akibeba mimba ya mtoto wa kiume kitovu kinamviliga yule mtoto tangu tumboni, alafu anadhaliwa anaharibikiwa pale dakika za mwisho kabisa, anapata mpaka ule uchungu kwenda kujifungua, madaktari anasema kitovu kimemviliga. Hivi kitovu kweli kimue mtoto? Ile inakuwa ni kama edit tu kwamba ionekane ni kitovu kilimviliga, lakini wauaji ni wao. Kuja kumwombea yule mama, pepo ndo zinaongea, hili ni agano tuliloingia na mume wako. Watoto wa kike waishi, wa kiume tunaondoa. Nikakumbuka kwenye Biblia Farao anawaambia waganga wake, mtoto wa kike aishi, wa kiume uweni. Kila mwanamke wa Kiebrania anapojifungua, mkigundua mtoto wa kiume uweni, wa kike mwacheni aishi. Mimi nimekutana na mtu wa hivyo, nimemwombea mtoto wa kike anaishi, mtoto wa kiume anakufa. Baada ya kumwombea ndio mtoto akadhaliwa wa kiume akaishi, akampa jina Samuel. Mpaka leo. Kwa nini? Miungu inataka uiabudu alafu ikufanikishe kwa masharti yao, na yale sio mafanikio. Tuseme ni balaa, inakupa balaa. Za mafanikio ambayo unaua watoto wa kiume ni mafanikio gani? Kwa hiyo ni vizuizi sana kwenye familia nyingi, wameshindwa kusogea kwa ajili ya hii miungu. Na unakuta iko pale, yani kama ni inaongea kama babu yenu, inaongea kama bibi yenu. Na wengine unakuta huwa wanaambiwa kabisa kwamba wazee wamekasirika sana, hatujawatolea sadaka, hatujawafanyia tambiko, wazee wamechukia, ndio maana mambo yanawaendea kombo wazee. Sasa unajiuliza, hao wazee gani wasioonekana? Wana mwakilishi wao pale anaitwa mzee wa ukoo, ndo anawaveveza nyinyi, wazee wamekasirika sana, hamjaja kuwaona, hamjaja kulimia makaburi. Kwa sababu kulimia kaburi sio amri, sio lazima, kwa sababu yule aliyekufa hayuko pale. Bwana asifiwe sana. Faida ya kulimia kaburi ni kutunza kumbukumbu tu kwamba tulimzika babu yenu hapa, bibi yenu hapa. Sio mpaka nilazimishwe, lazima kalimie kaburi. Wewe la kwangu wewe umelala, wewe la kwangu utalilimia mimi. Mimi nilimia la kwako, wewe utanilimia mimi. Ndio maana Wachina wanachoma mtu wao akifa. Haya, na wenyewe waje wadai, mbona huyalimii majivu yako wapi?
Wanachoma mtu wao, wanatupa bahari. Kwa hiyo kulimia kaburi sio amri, lakini hii miungu huwa inawafanya watu waone kulimia kaburi ni amri. Na wanakuambia usipokuja kulilimia unapatwa na unaona kwa matatizo yanakukumba. Sema babu kakasirika, si babu yako. Babu, Biblia inasema hakuna kumbukumbu kati yetu sisi tuliye hai na waliyefanya nini na waliyelala. Biblia haisemi uongo. Hawajui kinachoendelea huko. Kinachoendelea pale ni miungu inataka kuwafanya nyinyi muishi roho juu juu. Sijalimia makaburi, ndio maana mambo yananiharibikia. Nani kakwambia? Wewe la kwako atalimia huko. Kama mimi sijalimia la kwake mambo yananiharibikia. Mimi nikifa wewe utalimia la kwangu? Haya maswali tungekuwa tunajiuliza. Sasa kwa sababu yule adui anafumbaza akili za watu, wanafikiri ni lazima kulimia kaburi. Na mtu akiona tu mambo anamharibia sana, kwa sababu sijaenda makaburini, sijaenda huko siku nyingi, ngoja nikawaone wazee. Wewe unaiona hii miungu. Ukishakufa ukumbuki chochote huko. Bwana asifiwe sana. Tunatunza yale makaburi na kuyajengea kwa ajili ya historia. Nimezaa mtoto ataniuliza baba yako yuko wapi? Namwambia babangu alilala hapo. Unaona, hii ndo kaburi lake. Ni kwa ajili ya hiyo tu. Hakuna faida nyingine. Ndio maana mwingine anakufa kwenye meli. Haya, maiti inapotelea huko. Biblia inasema wafu waliopotea kwenye maji Mungu atawaamuru siku hiyo. Ataiambia bahari itapike watu. Wengine wanafia machimboni huko, wengine wanafia sijui msituni huko, wanaliwa na simba. Watatapikwa siku ya mwisho. Mungu ataamuru kila mahala walipo watapikwa. Kwa hiyo inayotushurutisha kwamba hujajengea kaburi, hujaja kulimia kaburi, sijui hujafanya nini kaburi, mambo yatakuharibikia, ni hii miungu ya ukoo ambayo ikipanda kwa yule mzee wa ukoo au ikipanda kwa mtoto pale nyumbani, unasikia sauti ya bibi yako kabisa akiongea pale. Sema, kumbe bibi amekasirika, sio bibi yako. Na hii ilimkuta Sauli, Bwana asifiwe sana. Wakati mambo yanamwendea kombo, akaenda kwa mganga kibibi kimoja. Ukiuliza mambo mbona yananiendea kombo, kile kibibi kinamwambia unataka nikupandishie nani? Sauli anasema nipandishie Samueli. Likapanda limiungu pale, linaongea kama Samueli na linamwambia matokeo ya ile vita itakuwaje, atafia vitani. Alafu linakuja linasema mbona umenitaabisha hivi, mimi nimepumzika. Hakuna mtu wa Mungu akifa akapandishwa na mganga, hakuna kitu kama hicho. Baada ya mimi kufa, roho yangu inaenda kwa Mungu. Kama nilitenda mabaya, Mungu ndio mwenye kunihukumu. Mganga apandishe mimi roho yangu iongee, ile ni roho za wafu, mashetani yale yanapanda pale. Nikaongea kabisa, kwa nini unanitaabisha? Sasa mnapotambika ile miungu inapata uhalali wa kuendelea kuwashikilia watu. Hawa ndo wanazuia wewe usifanikiwe, wewe usifike pale Mungu anapotaka ufike. Hao huwa hawatakagi vitu vitakatifu. Ndio maana unakuta ukiokoka tu ukoo wote tutakutenga, tutakutenga. Usifikiri wao, ile miungu inawapa nguvu, mtengeni huyu. Naona amehasi dini, naona amekata, ameacha dini ya baba yake, huyu mwasi, mtengeni. Kwa hiyo unakuta nyinyi familia nzima, huyu ameokoka, wewe na sisi basi, wewe na sisi, wewe sio ndugu yetu tena, wewe umemwasi Allah, wewe umemwasi Katoliki. So wao kilichoko ndani, na hii nguvu wanaipata kwenye hii miungu. Hata mimi ilinitokea hivi baada ya kuokoka tu, familia nzima, mama mwenyewe anasema si hesabu kama nina mtoto tena. Sasa fikiria mama aliyekuzaa kwa uchungu, alafu wewe unaisha anakuambia si hesabu kama na, unafikiri ni akili yake? Unakosaje kuhesabu kama una mtoto wakati mimi niko hai? Wale wengine wanakuwa kabisa, wa baba kuli wale wanakuwa kabisa, ukiokoka kikaa vibaya vibaya, kuwa kabisa. Muulize Adamu Haji au fuatilia vitu vyake kwenye mtandao, anakusimulia baada ya kuokoka alivyosema tu, Mimi kuanzia leo namfuata Yesu. Pale pale watu astaka fulani wakaanza kumtafuta hivi, wanataka wa Mungu. Sio wao, hii miungu inawapa nguvu, kwa sababu kama wewe kweli una roho wa Mungu, Mungu anakataza kuua na Mungu anakataza kulipa kisasi. Kwa nini unataka kumuua? Ni hii miungu huwa haitaki mambo ya Mungu. Hii imekuwa sababu ya kuzuia watu wasifike wanapotaka. Na ubaya wenyewe sasa, kila ukoo yapo. Mimi nilifanya jaribio nilipookoka tu miaka ya juzi tu. Sasa nimeokoka 2000 na ngapi na 9 sijui na 8 kitu kama hiyo. Nikataka kutafiti kwa nini tunabandikwa mnyama kule mwishoni. Samuel, mimi jina langu Samuel, jina la baba Tadei, kule mwisho mapunda. Punda amekujaje hapa? Nikataka kumjua huyu punda ni nani. Nikakuta kumbe ndo wala matunda ya ukoo. Mungu akaniletea wamekaa juu ya mti wa ukoo, wanachuma kila ua linalotaka kuzaliwa. Yaani mtu anataka kutoa matunda chop, wanakula. Na wako wengi, mti wote wamejaa. Na Mungu ananiambia ukiwapiga hawa utaona vitu vinaanza kuzaliwa kwenye familia. Sasa Mungu anaongea kwa mifano, usifikiri matunda haya kama maembe. Maanake wanakula matokeo ambayo baraka ambazo Mungu anataka kuziachilia au anaziachilia kwenye hiyo familia. Baraka za elimu, baraka za uzao, baraka za mafanikio, ustawi. Kila kinachotakiwa kizaliwe kwenye hiyo familia, wao huwa wanawahi wanakichukua. Wewe hukuwahi kuona kipindi cha Magufuli, yaani mtu analipwa mishahara ya watu hewa. Yaani ana mishahara ya jina la mtu fulani, huyo mtu alishakula, alishakufa, lakini yeye bado aliwakuta wanalipwa. Akaanza kutumbua wale wafanyakazi hewa, wala mishahara hewa. Naikumbuka ile kipindi kile. Kwa hiyo yako maroho haya mamiungu kwenye familia yanakula baraka za watu. Yako pale. Mungu anaachilia baraka, yenyewe yanachukua. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana. Bwana asifiwe sana. Yeye kila aliyemleta duniani amempa fungu lake. Na lile fungu lazima likujie. Linapokuja hii miungu ndio inapokea yenyewe. Ndio wafanyakazi hewa hao. Inachukua yenyewe inakupa. Lililotakiwa likupate wewe, anachukua yeye anakupa. Baraka ambayo ilitakiwa ikufikie wewe, yeye anasema mimi ndo mwenye ukoo huu, mimi ndo Mungu wa ukoo huu. Anachukua anakupa. Kwa hiyo wewe unazidi kubaki duni, yeye ananeemesha, yeye anafaidi pale. Ni Mungu la ukoo. Kwa hiyo nilipoomba nikaona mti ule unatikiswa hivi kana kwamba mtu akipanda kutikisa maembe. Wale wa mkoani wanajua tunapanda kutikisa maembe. Wakati mwingine unatikisa kwa mikono, unatikisia miguu hivi. Hata liembe libichi linaanguka. Kwa hiyo nikaona wale nyani wanayumbishwa hivi. Pale chini ndo niko mimi nimeukamata lile shina na litikisa. Akasema tunapata shida, kumbe ni wewe. Wakashuka kwa spidi, Mungu akanikinga kwa kioo. Nikawa nawaona hao hapa, lakini cha kunifanya hawana. Mungu kaweka uzio hapa. Nawaona kabisa na wao wananiona, lakini kila wakipiga hivi kuna kioo. Mamiungu. Bwana asifiwe sana. Kutoka 7:9 mpaka 22 pale. Kutoka 7:9 mpaka 11, sio 22. 9 mpaka 11. Kutoka sura ya 7. Tuko kizuizi cha 5, ni miungu ya ukoo. Kutoka sura ya 7 ndio mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo mtakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili. Naona hao, usifikiri akili za darasani. Nilishakufundisha hilo neno ukilikuta kwenye Biblia. Hii ni kamati ya ufundi ya Yanga na Simba ndio inayosababisha magoli yana kesho nani na hizi wenye akili ya kipepo.
Kujua mambo ya kesho leo. Kamati za ufundi, nimetoa tu mfano wa Yanga na Simba, lakini hii hao ndo mamiungu. Akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao. Yaani wamefanya kama Musa na Haruni. Musa na Haruni wametupa ile fimbo imegeuka nyoka kwa nguvu ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Hawa nao wamefanya vile vile kwa nguvu ya nani? Ya shetani, ya miungu. Kwa sababu ni kama timu mbili ziko pale, timu ya Mungu mtakatifu na timu ya Farao. Timu ya Mungu yuko Musa na Haruni, wanafanya miujiza kwa mkono wa Mungu mwenyewe. Timu ya Farao inafanya miujiza kwa nguvu ya miungu ya Misri. Wanabwaga fimbo inageuka nyoka kama Musa, lakini nguvu ya kugeuza fimbo hiyo nyoka ni miungu ya Misri. Ndio maana fimbo ya Musa ikavimeza vile vinyoka vyao. Manake muujiza wa Mungu unashinda miujiza ya kichawi. Nguvu ya Mungu inameza nguvu ya kichawi. Ndio maana ya fimbo ya Musa ikavimeza vile vinyoka. Lakini wamefanya kwa nguvu gani? Hao ndio wanafanya wewe usiamini kwamba kuna Mungu. Unaona kama sasa wamezuka wengi, wako manabii, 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 manabii. Watu wanachanganyikiwa kumjua Mungu wa kweli ni yupi, wanachanganyikiwa. Kwa sababu wanaona huko miujiza, huko miujiza, wanafikiri ndio kote kuna Mungu. Shetani amefanya hiyo kuwayumbisha watu. Lakini kwa Mungu wa kweli hatufanyi kwa kuambatanisha vitu. Unakuwa muujiza halisi. Kwa Mungu feki lazima ambatanishe kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walifanya hivi ili waone mbona na sisi tunaweza. Musa akifanya hivi na wenyewe wanafanya ili watu waone mbona na sisi tunaweza. Ndio miungu ilivyo. Ina tabia ya kukuzubaisha wewe uone kwamba hata kwa shetani kunalipa. Hata kwa shetani kuzuri. Hii ni sababu ya wengi kutokusogea. Kwa hiyo ukiipiga miungu ya ukoo ikikuachia hiyo, utaona matokeo. Bwana asifiwe sana. Mimi nilipambana nayo. Kwa sababu pale nilipo test nikagundua, nikasema kumbe wapo. Sawa, ngoja nitafute nafasi nzuri. Sasa hivi kujipanga, nilikuwa na test tu, kumbe mpo subiri niwatafutie nafasi nzuri. Na wakati mwingine una test mpo. Sasa nyinyi ngoja nijipange. Unajipangaje? Unaongea kwanza na baba yako. Majira gani tuwatindue tindue hao. Kwa hiyo unajipanga. Ndio maana walivyoshughulikiwa, unaona watu wakaanza kuokoka kwenye familia. Wale wale waliokuwa wananiambia tumekutenga wakaanza kuokoka. Wale waliokuwa wananiambia hatuhesabu kama tuna mtoto wakaanza niombeni na shida hii. Kwa nini mwanzo walikuwa hawanitaki? Miungu. Kwa nini saa hizi wananitaka? Kwa nini wanamtaka na Mungu wangu? Ile miungu imepigwa, Mungu wangu sasa ana nafasi. Na wanaambia tuombee. Ikitokea tatizo sasa mtafuteni mchungaji. Kwa nini mwanzo walikuwa hawataki? Kwa sababu ile miungu ilikuwa inawapa jeuri kwamba hata sisi tunaweza, hata sisi tutakusaidia. Kwa hiyo na Musa alikutana nayo. Hii ni miungu ya Misri. Inafanya kama Musa anavyofanya. Anabwaga fimbo inakuwa nyoka. Farao anawaambia na nyinyi fanyeni. Wanabwaga fimbo zao vinageuka na wenyewe kuwa vinyoka. Yaani kama ngoma draw vile, lakini nyoka wa Musa. Anasema wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Naona fimbo ya Mungu, yani nguvu ya Mungu huwa inameza nguvu ya adui. Kwa hiyo hata wewe usiogope miungu kwa sababu ipo. Mungu wa mbinguni mtakatifu, yeye nguvu yake ni kubwa na uwezo wa kuimeza hiyo miungu ikapotea kabisa kwenye familia. Alafu yeye akatawala, akatamalaki pale. Bwana asifiwe sana. Unaona hili eneo hili, wakati tunakuja tunaanza huduma hapa, mama mmoja akatuambia mtaweza, kuna nyoka mkubwa sana hapo kwenye uwanja wa Mzimu, huwa usiku anainuka juu anatema mate eneo lote.
Akakutana na mdomo wa sanga, akamwambia mama, unaongea maneno gani? Naona tukatisha tamaa. Hizo habari gani za kutuambia? Yaani badala tutie moto tuambie nyoka anatema mate. Akamgombezana mama moja hivi. Umewaleta watu, wekeni huduma hapa, mwambie kuna nyoka mkubwa kweli. Anainuka anatema mate pote. Huyo nyoka na mate aina gani? Kama si unafiki huo. Tukamwambia tutishiki, hayo mate ndo tumeyafuata hayo. Aya, anatema tena, mbona tuko hapa? Ateme basi. Lakini hakusema kitu cha hadisi kweli. Hapo palikuwa na mambo mabaya sana. Tulijuaje kwamba palikuwa na mambo mabaya? Tukiwaombea watu wenye mapepo wanalani, wanasema tunalilani hili kanisa. Tulikuwa tunakutana na wazee wetu hapo wa zamani, saizi tunashindwa kukutana nao. Mmemiliki pote hapo kabisa. Pepo tunamwombea mtu, pepo zinatulani, zinasema kanisa hili limesababisha hatukutani tena na wazee wetu hapo. Kumbe panaitwa uwanja wa mizimu, si uongo, pa mizimu kweli. Manake kuna wachawi wa miji hii walikuwa wanaongea na mizimu ya wazee wao hapo. Sasa wewe unaona tu uwanja wa mzimu, jihoji nani alileta hilo jina? Walipabatizaje uwanja wa? Kuna majina yanatoka moja kwa moja kuzimu. Dunia huwa inapokea tu. Ndio maana majina mabaya sisi uwanja wa mzimu tunapabadilisha Shilo. Hatuwezi na sisi tunasali, mnasali hapo uwanja wa mzimu. Hapa ni Shilo. Kusanyiko la wana wa Mungu. Walitoa wapi jina hili? Walijuaje kama ule ni uwanja wa mzimu? Maana yake wapo waliokuwa wanaenda pale, wanapanda ile mizimu inakuja, wanazungumza naye, wanakaa nayo kwenye ajenda, wanaongea nao. Wewe unasema huku baba kafa, mwenzako anakutana na baba mwingine ambalo nilimzimu, yeye anafikiri ni babu yake, ni baba yake, wanaongea, anampa maelekezo. Akishayapata yale maelekezo anawaletea kwenye ukoo, mnayafuata. Sema mzee kasema hivi, mzee kataka tufanye hivi, mzee kaagiza sadaka, mzee kaagiza tukutane. Kapata wapi haya maagizo? Pale ni uwanja wa mzimu. Sasa saa hizo wakasema tumehama, tunakutana sijui wapi uko mbali. Kwa nini mmehama? Anasema mmemiliki. Na Yesu ndo anavyosema, popote mnapokanyaga nyayo zenu nimewapa kufanya nini? Kumiliki. Tumemiliki ile eneo. Kwa hiyo hakuna tena kukutana na wazee wao pale. Wazee gani wanaokutana nao? Ni hii miungu ya ukoo. Likipanda hivi linaongea kama babu yako. Wanasema nimekutana na babu, tumepeana maagizo. Juzi juzi mtu mmoja akanipigia simu. Akasema nimeenda makaburini. Yaani kwenye kaburi la baba yetu. Kaenda kufagilia sijui na kuomba kwenye lile kaburi. Akaenda na kaburi la babu, akaenda sijui na kaburi la nani, kafanya mambo yake. Yeye hajaokoka. Kaomba omba huko, kafagia na kuambia wazee mnikumbuke, mambo yangu hayaendi sijui nini nini. Kwa hiyo ananipigia simu anasema yani saa hizi naongea na baba live live. Nikilala baba anakuja ananipa maelekezo. Nikamwambia umekwisha. Sasa namuuliza unaongea na baba toka lini? Anasema toka nilipoenda kufagilia makaburi. Nikamuuliza mwenzake aliyeenda naye, mlifanyaje makaburini mlipoenda? Anasema yeye mwenyewe, mimi nilikuwa namshangaa. Kila kaburi anaenda anapiga magoti anawaomba, mniangalie mambo yangu sijui nini nini. Anajieleza pale, anasema ndo hao. Yeye anafikiri ni baba yake, ni babu yake, anaongea na miungu, mizimu. Anasema kabisa, yani mimi saizi naongea na baba. Yaani mimi saizi babu ananitokea. Yaani mimi saizi babu ananiambia hivi na ananielekeza ya kufanya. Nikamwambia hiyo sio ya kufuata. Makaburini hatuendi kuomba. Hatuwaombi wafu. Watakusaidia nini kama walishindwa kukusaidia wakiwa hai? Sasa hizi wanakusaidiaje wamelala? Madongo yale, mavumbi yale yanakusaidia, mifupa ile inakusaidia nini? Nawaambia hao wanaokuja na kukuelekeza ni mizimu. Ukiifuatisha itakumaliza. Sasa kumwelekeza mtu aliye asiyeokoka unajua ni ngumu kweli. Kwa sababu ni kama unaongea na mtu ambaye hayupo. Sasa watu ambao hawajaokoka ni kama hawapo. Ndio maana Biblia inawaita wafu. Yesu anasema Mtu yeyote ambaye hajaokoka ni mfu. Kaambia acha wafu wakazikane, yani wafu wazike wafu wenzao. Wale wenzao wamekufa kweli, wao wamekufa kiroho. Na mtu ambaye hajaokoka unaweza kumwambia hiki ukifanya kitakuletea madhara, hamna, niache. Kwa sababu ni kama hayupo. Yale ambayo mabaya yeye ndo anafanya. Wafu. Na miungu hii inapenda watu wawe hivi, yao wawe kama hawapo, ili waendelee kuamini. Uwezi ni miungu aliwezi likanimiliki mimi kwa sababu naujua ukweli na najua kwamba nikifanya hivi na waharibu. Nikisimama na andiko hili na wapiga. Wanamfuata mtu ambaye hazimo. Bwana asifiwe sana. Zamani walikuwa wanasema ukitaka kumtawala mtu mnyime elimu. Ukimpa elimu anakuwa anajua na yeye. Anajua haki zake. Kwa hiyo miungu inachofanya ili ikutawale inakutenga na Mungu, usimjue Mungu. Inajua ukimjua Mungu tu hayakupati tena. Mungu ni elimu. Yesu anasema mimi ni hekima, hekima analia, hekima anaita. Kwa hiyo anapokuwa ndani yako anakupa ufahamu wa kuelewa, au sio wa kuwategemea, au sio wa kuwaomba, au sio wa kucheza nao. Unakuwa kinyume na miungu. Unaona Musa na Haruni wameenda wanamjua Mungu. Farao hamjui Mungu wa mbinguni, anajua miungu ya Misri, anawategemea waganga. Hapo unaona akawaita, anasema akawaita, ndipo Farao naye akawaita wenye akili, wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao. Unaona Musa yuko pale kinara wa wana wa Israeli, Farao yuko pale kinara wa wana wa taifa la Misri. Lakini Musa anamjua Mungu, Farao hamjui Mungu, anajua miungu. Kwa hiyo Musa akafanya muujiza, Farao anawaambia waganga wake, na nyinyi fanyeni. Huyu anafanya kwa mkono wa Mungu, huyu Farao anafanya kwa mkono wa miungu. Huyu hana akili, Musa ana akili. Ndio maana walipofanya bado nyoka wa Musa akaendelea kuvimeza. Haya, nyoka wa Farao hana uwezo wa kumeza. Kwa nini? Ni miungu. Bwana asifiwe sana. Miungu haina nguvu. Haina nguvu ya kukusaidia. Huwa inaweza ikakuchukua wewe hapa, ikakutupa popote, ikakuacha. Wakiona tu yamewashinda na kuacha popote. Popote pabaya wao kutupilia huko. Wanajiponya wenyewe. Tofauti na Mungu. Mungu anasema nikikushika kwa mkono wangu sitakuacha, wala hakuna atakaye kunyang'anya kwenye mkono wangu. Maana mkono wangu ni mkono uliofanya yote. Kwa hiyo ukikamatwa na Mungu hivi hakuna wa kukutoa. Hata lije li Lucifer lenyewe halikutoa. Kwa sababu yeye ndo alimfanya hata huyo Lucifer. Miungu ikikushika, akija Mungu yanakuachia anakimbia. Ndio yule mchungaji wa mshahara, Yesu anasema akimwona mbwa mwitu hukimbia, lakini yule mchungaji mwema hukabiliana na mbwa mwitu. Anasema mimi ni mchungaji mwema, nimeutoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Tofauti na mchungaji wa mshahara, hawezi kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sawa, ndio hiyo miungu. Miungu imekuwa sababu ya watu wengi kushindwa kufika mahali wanapotaka. Ninazuia sana. Na kila ukoo ipo, kila ukoo ipo. Madamu umezaliwa una baba yako na mama yako. Siku nimemwombea mama moja hapa. Hapa. Ile miroho iliongea kitu nilishangaa. Ikasema hivi, mchungaji wewe unatufukuza lakini wewe hujui. Huyu mwanamke unayemtetea huyu hapa, sisi tumezaa naye mtoto. Yule mtoto alipozaliwa tu sisi tukamchukua, yeye akaamini mwanae amekufa. Sisi tukamchukua. Tulipomchukua, alipozika tu mtoto wake akakimbia akaja huku Tanzania. Alikuwa Kenya, akakimbia akaja huku Tanzania. Sasa si hatutaki aje huku Tanzania, tunataka awe kule ili awe karibu na mtoto wake. Muulizeni yeye mwenyewe hapa, si tukitoka. Hana mtoto wa kwanza, yeye anaamini alikufa, hakufa yule mtoto. Tunaye sisi kule. Tulimchukua yeye akaamini amekufa, kazika limgongo. Akakimbilia huku Tanzania. Sasa arudi, tunataka awe karibu na mwanae. Nyinyi ni akina nani? Sisi ni wazee wa ukoo.
Unaona, yamechukua mtoto wake, yeye akaamini mtoto alikufa. Sasa nilizaa mtoto bahati mbaya. Kumbe sio bahati mbaya, alichukua. Mzaliwa wake wa kwanza amechukua. Kwa hiyo akasema sisi hatuwezi tukamwelekeza upumbavu, tutakuwa tunawapiga mpaka mwachane na huyo. Na ni kweli toka azae huyo ambaye alimchukua alikaa miaka karibu 7 ndo akaja kupata katoto kingine. Hapo. Toka kale katoto amekapa katoto mpaka kako sijui darasa 7 sasa hizi ndo ana katoto kingine. Yaani kwa mbinde kuzaa miungu. Inaona huku ukizaa huko si hatuchukui. Njoo huku zaa tuwe tunachukua. Kwa unakuta una watoto wanalelewa kuzimu. Wewe mwenyewe unahesabu wamekufa. Kumbe yenyewe analea kwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Mwanzo 4, tunaiongelea miungu ya ukoo. Ni sababu ya watu kushindwa kufika pale Mungu anapotaka afike. Mwanzo sura ile ya 4, Mwanzo 41, sio 4. Mwanzo 41 mstari ule wa 8. Mwanzo 41 mstari wa 8. Mwanzo 41 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumtafsiria Farao mambo hayo. Unaona, hiyo miungu huwa inajiaminisha kwenye familia kwamba yenyewe inajua mambo yote. Farao kaota ndoto, alafu anatafuta maana ya ndoto, anawauliza waganga, anawauliza wachawi wamtafsirie. Kwa hiyo anakuja pale hawawezi kutafsiri. Yaani inachukua nafasi ya kuaminiwa kweli kwamba yenyewe inaweza yote. Ndio maana unakuta mtu hata akipoteza kitu kidogo, kama ameshikiliwa na hii miungu, hata akipoteza kitu kidogo anaenda kupiga ramli. Akipoteza kitu kidogo kwa mganga. Yaani imani yake ipo kule. Na ndio yanafanya haya miungu hivi kwamba uwe mbali na Mungu, uamini tu kwamba mganga anaweza akatatua matatizo yako, mchawi anaweza akakuambia mambo yako. Kuna watu wanaenda wanasema naenda kusafisha nyota. Mimi mpaka najiuliza nyota hiyo sijui ni nyota gani. Yaani naenda kusafisha nyota. Wewe umewahi kujiona una nyota? Nyota ni nini? Ni uganga. Na miungu hii inataka hivyo, yaani ukikwama inakukwamisha yenyewe, alafu inakuelekeza nenda kwa waganga. Wakwamishaji ni wao, alafu wao wenyewe wanajaribu kukupa ufumbuzi, nenda kwa waganga. Wanajua ukienda huku ndo ufalme wetu. Ukienda kwenye maombi wanachukia. Hasa mahala penye maombi ya kweli. Leo pana maombi yao pia. Wana watu wao wamewapanda kila sehemu. Ukienda huku wala hawana shida na wewe. Kwa nini? Tuliwahi kuona mmoja hapa alisimama kuwaombea wazazi wake. Walikuwa wameparalyze. Babake alikuwa ameparalyze. Alisimama kwenye maombi hapa, binti mmoja. Simama kweli kweli kumwombea. Yule baba akapona ile paralyze. Akapona kabisa. Sasa wakati anamshauri baba, mimi nilikuwa nakuombea pale kanisa la Mabati ndio maana umepona. Nipe hela nikashukuru, au twende kamshukuru Mungu pale. Yule baba akakataa. Alipokuja hapa tunaomba, pepo zikalipuka kwa yule binti. Pepo zinasema tumemuingia, kwa nini anamshawishi babake aje hapa? Aje ashukuru. Sisi tumempeleka kwa mtu wetu akashukuru. Tumemwaminisha kwamba mafuta aliyochukua kule ndio yamemponya, lakini ukweli maombi ya huyu mtoto wake ndio yamemponya babake. Yanasema yale madudu, maombi ya huyu mtoto ndio yamemuinua babake. Ili sisi asije hapa, asije akamwamini Mungu, tumemwaminisha mafuta aliyochukua ndio yamemponya. Kwa hiyo tunamsukuma akatoe sadaka huko. Yaani alipoona tu amepona, yalimtuma mtoto mwingine ambaye hajaokoka akimbia akanunue mafuta mahali kwa hao wauza mafuta wamletee, alafu akamjengea imani yale mafuta. Lakini yenyewe anakiri kwamba maombi ya huyu binti, alifunga na kuomba kwa ajili ya babake, Mungu wa huyu binti ndo kamponya yule baba. Sisi hatutaki aje hapa, akija hapa ataujua ukweli.
Unaona wakina nani nyinyi? Ni miungu. Kwa nini hamtaki? Wanajua akienda pale atamjua Mungu wa kweli. Sisi tutakuwa hatuna thamani tena. Kwa sababu ukimjua Mungu wa kweli, hayo mamiungu hayana thamani tena. Kwa sababu ile ni shaba, ni fake, umempata mwenyewe original. Fake tena ya nini? Bwana asifiwe sana. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa naamini na mimi hayo mambo. Nishavaa mimi mapete yao haya yenye macho. Lipete limoja nilipewa na shehe mmoja, Shehe Yahya Hussein, alikuwa Magomeni pale. Alikuwa na kipindi kabisa kwenye redio, Radio Uhuru na TV gani sijui ile. Mambo ya nyota nyota. Nilienda mimi nikavishwa lipete jekundu kwa ajili ya biashara, nahangaikia biashara. Lipete jekundu. Na masharti hakuna kulivua ukilala, ukioga uwe nalo pete jekundu. Hakuna cha maana chochote. Nimevaa lile lipete hata sikumbuki lilipoteleaga wapi. Wewe unaona leo watu wengi hasa wale wa upande mwingine mikononi mapete mapete, pete kama ina jicho la ng'ombe, zina maana zile pete. Hawavai tu. Kwa sababu unamuuliza hii si pete ya ndoa, ya nini kwenye kidole? Hujakutana na watu wa hivi wana mipete meusi, sijui la bluu, sijui lekundu. Na mimi nilikuwa nalo lekundu. Natetea biashara. Chuma ulete ilikuwa imeshamiri kwenye biashara. Nikapewa hiyo pete, nikapewa na vitu vingine vya kuweka kwenye biashara. Na yule mzee nimeingia, kanikamata mkono, anauangalia hivi. Anambia nenda kalete limao na sindano. Nimeenda kuleta limao na sindano. Kachukua sindano katunga kwenye limao, kaleta mkono wako. Na ameuangalia hivi, kalete pete nyekundu. Naenda kununua pete na ananielekeza maduka yanayouzwa hizo pete. Nimekuja pale na lipete, toa kiasi fulani cha hela, nenda. Alafu anakuvalisha yeye mwenyewe lile lipete. Alikuwa anakutetemeka hivi. Anakuingiza na tetetete yake. Unaondoka pale, asante sana, umeacha na hela zako. Hakuna cha chuma ulete kukatika. Chuma ulete pale pale. Kesi ya nyani unapeleka kwa nguruwe, sijui kwa ngedere. Ndo hao hao. Lakini ndo watu wanajaa foleni. Yaani mimi mwenyewe nimeenda pale asubuhi mpaka nakuja kumuona saa ngapi? Kuna muda mwingine anasema msubiri, naenda kwenye swala. Mnamsubiri hapa aende huko aongoze ibada, anarudi anaendelea kuangalia mikono. Wale watu wa nyuma nyuma zamani mnamjua huyo shehe maarufu alikuwa. Bwana asifiwe sana. Ni miungu, ni ushetani. Kwa hiyo mimi ukiniambia huko najua, alafu ukiniambia huku kwa Yesu, yani huku mzigo ni mwepesi, nila ni laini. Kwa sababu ukimwita anakuitikia, ukimwomba kwa bidii, ukiwa mwaminifu anafanya. Leo mtu unakwama, unaingia kwenye maombi, unamwomba Mungu, unapewa wimbo mzuri, unaimba ndani. Unajua majibu yangu yapo kwenye huu wimbo. So unapewa pete, unaletewa wimbo wa tenzi ya rohoni kwamba nakujibu kwa wimbo huu. Kule hamna, kule ni maumivu tu. Kwa hiyo haya mamiungu yapo. Angalia huyu kakwama, kaota ndoto, hajui majibu. Miungu inamwaminisha waite waganga, waite hawa wenye akili. Wenye akili hawa wanaotajwa, usifikiri akili za darasani. Na uweza kukuta hata darasa moja hawajasoma. Lakini akili gani hizi? Ni zile za kichawi kichawi zile. Kujua kwamba ukichukua jani fulani ukachanganya na jani fulani ukaogea usiku na paa. Hiyo ndo akili yenyewe wanayohitaji. Au ukikaa sijui ukiangalia upande huu ukaongea maneno fulani fulani anapatwa na mabaya, ndo akili zenyewe hizo. So akili ya darasa, so akili ya maisha haya, akili ya kishetani shetani. Unajua ufalme ule wa shetani una mambo yani wakiyafanya wanazalisha mabaya. Akiyafanya yanazalisha mabaya. Yaani wana huo ufahamu wa kujua hivi kwamba nikifanya kile na kile kinatokea hiki. Ona Mungu anamwambia Musa, chukua mavumbi ya Misri, yarushe juu. Utakapoyarusha tamka neno fulani. Akitamka Yale mavumbi yanageuka kuwa chawa. Ile elimu ya Mungu sasa. Bwana asifiwe sana. Maanake hawa na wenyewe wana hiyo. Ana uwezo wa kuchota unyayo wako ulipokanyaga. Anauchota, anaenda kuchanganya na kitu fulani, wewe tayari matende au miguu inawaka moto. Lakini kachota ulipokanyaga tu. Bwana asifiwe sana. Mmoja tulikuwa tunamwombea. Tulikuwa tumwombea, tulikuwa tunasafisha ile eneo wakati tunapanga. Tunasafisha ile eneo. Kulikuwa na pela moja hapo nje. Pela kubwa. Sasa lilikaa vibaya, mimi nikapanda na upanga na katakata yale matawi ili libaki tu lile la juu. Tukawa tunasafisha hapo, ndo tumejenga tu ile hema. Mwaka ule tunahamia. Katika kukata hivi, nikakata tawi hivi, nikakuta kuna kikatasi kidogo hivi, kipande kidogo cha katasi kigumu, kimefungwa na kamba, kimeandikwa yale maneno ya Kiarabu yale, kimening'inizwa kule juu ya mpera. Bahati nzuri waliokuwa wanajenga hii, mmoja amesoma ile elimu. Akasema, bwana, ona nimekata hili tawi la mpera hapa tu nje. Lina maneno haya yameandikwa alafu yamening'inizwa. Yule bwana alipochukua kulisoma akasema hapa katundikwa mtu. Yaani kasoma hivi, yani yale maneno anasema tafsiri ya haya maneno ni mtu ametundikwa mtini. Sasa unaona hiyo elimu eh? Yaani ameandika vitu, amevitunga na kamba, ameenda kuvifunga juu ya mpera, kumbe tayari maisha ya mtu yametundikwa. Hiyo ndo elimu, ndo hao wanaitwa wenye akili. Hiyo ni akili ushenzi. Kama akili tuone wanavumbua vitu vya kisayansi, vitu vikubwa vinavyoleta manufaa kwa jamii. Akili hii ndo akili. Unaandika kwachu kwachu kwachu, unaenda kuning'iniza juu, mtu anaenda anajinyonga. Hiyo akili ndio hiyo wanatajwa hapo. Anasema Farao, anasema hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumtafsiria mambo haya. Hii ndoto Farao alionyeshwa na Mungu. Mungu akiamua kuficha mambo yake, wachawi hawawezi. Yeye ndo Mungu alimwonyesha Farao, hawakuweza hao wachawi. Alikuja kuitafsiri mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa kitu na akakificha kwenye macho yao wasikione, wala wasiweze kukitambua. Ndio maana unaona alishindwa, walishindwa. Lakini huwa wamejiaminisha sana kwamba wanaweza kila kitu. Wanaweza kila kitu. Kwa hiyo tukawa tunamuuliza yule bwana, ina maana hapa wamemtundikaje? Akasema unaona watu hao wanaojinyonga hawajinyongagi kwa kupenda. Inaanzaga kwanza hivi, mtu anaandikiwa hivi, alafu unapanda kwenye mtu unaning'iniza. Maisha ya yule mtu hayachukui muda, anatafuta mwenyewe mahali anaenda kujinyonga. Au maisha yake yanakuwa yamening'inizwa mahali. Anaweza asijinyonge, lakini maisha yake yananing'inia mahali. Hapa anasema ni mtu huyo amemtundika. Wanaweza wakaitundika biashara yako, wakaandika duka la fulani kwachu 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 kwachu, wakaning'iniza, duka lako limening'inia. Wewe wateja wanapita chini, duka liko juu, hawalioni duka. Wakaandika elimu yako kwachu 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 kwachu, wakaitundika, elimu yako inakuwa haina maana. Wana elimu ya kishetani, miungu. Danieli, Timotheo wa pili, twende pale. Timotheo wa pili sura ile ya 3. Tunaangalia vizuizi namba 5 ni miungu ya ukoo. Miungu ya kwenye ukoo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi: na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo hawa Wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Kazi ya miungu ni kupingana na kweli ya Mungu. Ile miungu ya ukoo kazi yake kubwa ni kupingana na kweli ya Mungu. Mungu anataka tuishi hivi, yenyewe inakataa. Mungu anataka umtumikie, yenyewe inakataa. Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yako yote, yenyewe inakataa. Hawa Yane na Yambre walikuwa ni wapinzani namba moja wa familia ya Israeli. Wana wa Israeli wanatoka Misri, Musa alishindana na hao jamaa. Kila Musa anachoelekeza, Mungu kasema hivi, wenyewe wanasema huyo Mungu anaongea na wewe tu. Musa ameenda kwenye maombi, wakamsonga Haruni, tutengenezee ndama. Huyo Yane na Yambre akasababisha watu kushawishi watu, tumwambie Haruni atutengenezee miungu itakayeturudisha, itakayetuongoza, kwa sababu huyo Musa tujue aliyompata. Yaani kana kwamba Mungu hayupo. Wanapingana na ile kweli. Sasa kazi ya miungu vile vile, kama kuna mtu kwenye hiyo familia anataka familia imjue Mungu wa kweli, kazi ya hiyo miungu ni itashindana na wewe, itapambana na wewe, itasuguana na wewe, ili tu lile la Mungu lisifanikiwe. Ndio unaona unapookoka familia yote inakukataa. Si inakukataa kwa kupenda, au wakina Yane na Yambre walivyopingana na Musa. Kwa nini? Miungu iliwakamata wale Yane na Yambre, ndio waliosababisha hata Haruni akawaruhusu watengeneze ndama. Ndama ni miungu. Wakati Musa yuko kwenye maombi, wanajua kabisa Musa ana kawaida ya kwenda kuongea na Mungu kwa muda. Nyuma wakashawishi, na wakati wameshawishi wametengenezewa yule ndama, huyo Yane na Yambre ndio walikuwa mahodari wa kuyeyusha ile dhahabu, kuhakikisha yule ndama anatengenezeka, baadaye kushawishi wanawake wamshangilie, waimbe nyimbo, wacheze. Walipokuwa wanacheza, mimi niliona filamu moja wameigiza Wahindi. Walipokuwa wanacheza walipagawa kabisa na mapepo. Yaani walijawa wanacheza ile kimapepo mapepo kabisa. Kama umewahi kuona wale wanaopunga pepo, wale wanaopiga vingoma alafu mtu anatimka amepanda majini kichwani, anachukua hata moto anajichoma hivi, hamna, haungui. Ndio walivyokuwa wanacheza siku hiyo, ndama ametengenezeka pale. Mshawishi wa ile kazi alikuwa ni Yane na Yambre. Walikuwa wanapingana na Musa. Kwa nini wanapingana na Musa? Musa alisimama kwenye kusudi la Mungu. Yane na Yambre walisimama kwenye kusudi la miungu ya Misri. Kwa sababu kule walikotoka walikuwa wanaabudu miungu. Na kwenye ukoo ni hivyo hivyo. Unakuta kuna mmoja kwenye familia ni mshawishi kweli wa mambo ya waganga waganga. Yaani mkipata tatizo la kifamilia tayari mimi nimeshaenda kuangalia anayetufanyia hivi jirani. Ikitokea tatizo hata kadogo, yaani vitatizo vingine ni vya kutumia tu akili ya kawaida uliopewa na Mungu. Lakini yeye unakuta mimi nishaenda kuangalia anayefanya haya mambo fulani. Mnaanza kununa na watu, kumbe yeye mwenyewe ndo mchawi mkubwa. Muulize jirani yako, wewe na wewe ni Yane na Yambre. Unashindana na kweli ya Mungu? Kwa sababu kazi ya Yane na Yambre walikuwa wanapingana na Musa. Usiwe Yane na Yambre. Kwa sababu hao walikuwa wanawakilisha miungu ya ukoo ile ambayo ilikuwa haimtaki Mungu wa Israeli awamiliki. Musa alikuwa anatetea kusudi la Mungu wa Israeli, Mungu wa baba yao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yaani anapambana. Ndio hao waliokuwa wanawaambia daima, bora kule kulikuwa na makaburi, bora kule Misri tulikuwa tunakula na pilau, bora kule Misri tulikuwa tunakula na nyama. Hao ya hawawaambii yale mateso kwamba mlikuwa mnatumikishwa, mnafyatua matofali, chokaa, mlikuwa mlipwi chochote, maisha yalikuwa mabaya. Hawawaambii, wanawakumbusha sufuria za nyama, Wanawakumbusha mapilau, wanawakumbusha makaburi, yaani mpaka makaburi eti yalikuwa ya thamani kwao. Kwa nini? Walikuwa mawakili au maajenti wa miungu. Na kwenye familia nyingi, familia zetu za Kiafrika nyingi, kuna mmoja wenu unakuta anapenda sana uganga, yuko pale kama ubalozi wa miungu. Mmoja wenu, yani kila familia fuatilia, kuna mmoja anapenda sana mambo ya uganga. Inawezekana wengine wasimpende Mungu kwa vile, wasimtafute Mungu kwa vile, lakini mambo ya waganga wasiwe nayo. Yaani kwa mganga yupo na kwa Mungu hayupo, yuko tu hapa kati. Lakini unakuta kuna mmoja huyo, ayeyeye, mganga ni kama rafiki yake. Ujue huyo ndo miungu imemchagua. Sasa kwenye taifa la Israeli miungu ilisimama na Yane na Yambre. Lakini angalia Mungu anachosema, matokeo yake. Anasema lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote. Na ni kweli, mtu yeyote ambaye anategemea sana mambo ya miungu hii huwa mwisho wake ni mbaya sana. Fuatilia, mtu yeyote mpenda penda sana.